Nikwambie, maandiko yanasema hatuishi kwa sababu ya matendo ya sheria, hatuishi kwa sababu ya matendo yetu mema. Hapana, tunaishi, tunatembea, tunalala, tunaamka ni kwa sababu ya rehema za Mungu. Kama si huruma za Mungu, nataka nikwambie hakuna mwanadamu ambaye angesimama. Ndio maana kushangaa wewe ambaye unajihesabia haki. Unajua kuna watu ambao wanajihesabia haki kiasi ambacho wanajiona wao kuwa ni watakatifu sana, kiasi ambacho hata mlevi akimpa mkono hawezi kupokea. Yaani nafika hatua ukishamjua huyu ni mchawi, unaacha kumsalimia eti kwa sababu ni mchawi. Unajua ikifika hatua unamwogopa mchawi, maana yake wewe ndani yako hauna Mungu. Watu ambao wana Mungu ndani yao hawawezi kuogopa wachawi. Yaani ukiwa na Mungu ndani yako huwezi ukamwogopa mchawi. Yaani kuna watu ambao tunajiona kuwa ni watakatifu sana. Biblia inasema hatujaokolewa kwa matendo ya sheria, bali tumeokolewa kwa neema tu. Wanadamu tunaokolewa kwa neema. Wanadamu tunaokolewa kwa neema, wala sio kwa matendo yetu mazuri. Wewe mwenyewe ukikaa chini ukianza kujitazama, kujichunguza ndani ya moyo wako, unakuja kujigundua kwamba hauna wema wowote mbele za Mungu. Hauna chochote chema ambacho umekifanya mbele za Mungu zaidi ya huruma zake tu. Wakati siku moja nikiwa nasoma kitabu kile cha Maombolezo, kitabu kile cha Maombolezo, ile sura ya 3 mstari wa 22, maandiko yanasema ni kwa huruma za Bwana hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Rehema za Mungu ni mpya kila itwapo leo. Rehema za Mungu ni mpya kila itwapo leo. Fadhili za Mungu ni mpya kila itwapo leo. Yeye asiyechoka kupenda, yeye anayetuwazia mema siku zote.